Akishindwa katekista yuko wapi sijui. Atajibu yeye, akishindwa wazazi, wakashindwa paroko. Kazi kwenu. Manake mmepitishwa nyie kwamba mnaanza ndio kundi la kwanza la kuwa wana kipaimara wa kwanza wa Kinondo, sio? Sasa nawauliza swali kwanza kabisa, nani aliyewafundisha mpaka mnafikia leo sakramenti ya kipaimara? Nani waliowafundisha jamani? Wa kwanza katekista, wa pili paroko, wa tatu waliofundishwa na wazazi waonyeshe mikono, ndio nataka nijue. Haya. Wewe utuambie uliojifunza na wazazi wako. Naomba hiyo nani, mpe huyu Juliana. Wazazi wamekufundisha nini mpaka unapata kipaimara leo? Simama wakuone.
Nimefundishwa kushika mafundisho ya dini,
Mafundisho ya dini ndio nini? Yapi?
kuyasoma na kuyaishi,
Yapi hayo? Yapi? Yapi? Yale alikuwa anakufundisha mafundisho ya dini yako kule. Yapo. Yapi?
kusoma Biblia.
Biblia gani? Yapi? Yapi katika Biblia huko nini? Hawa wazazi wa Juliana mnaona eh? Mwingine aliyefundishwa na wazazi? Wengine hawajafundishwa na wazazi. Wazazi kazaneni kufundisha watoto, sawa eh? Msiwe mbali na watoto wenu. Walitaka watetee lakini wameshindwa. Manake leo dunia ya leo inahitaji wazazi wawe karibu na watoto wao, la sivyo dunia hii sio nzuri. Kuwa karibu na watoto, kuwafuatilia maendeleo yao kiroho na kimwili, sio mkawaache. Haya, nauliza maswali. Kanisa lenu linaitwaje? Parokia yenu inaitwaje? Pius, simama. Parokia yenu inaitwaje? Mbona mwangalia paroko? Huijui parokia yenu? Oho. Milton, parokia yenu inaitwaje? Sema kwa sauti.
Parokia ya Alberto
Parokia Alberto Mkuu. Ndio parokia gani?
Kinondo.
Sasa inaitwaje sasa Sarafini?
Ni parokia ya Alberto Mkuu.
Ya Alberto Mkuu ni nani? Ni nani? Mwenyekiti wa mtaa au
Msimamizi wa parokia yetu
Alberto Mkuu? Alberto Mkuu huyo ni nani? Ni mbunge au nani? Rosemary. Parokia yenu inaitwaje? Nyie watu nyinyi mnashindwa parokia yenu.
inaitwa Mtakatifu Alberto Mkuu.
Alberto Mkuu wapi sasa? Wazo hiyo au Mivumoni?
Kinondo. Kinondo.
Kwa hiyo parokia ya Mtakatifu,
Alberto Mkuu Kinondo.
parokia ya Mtakatifu Alberto Mkuu Kinondo amesema. Mpigie makofi. Parokia paroko yenu anaitwa nani? Paroko yenu anaitwa nani?
Naitwa Alberto Mkuu.
Asema kwa sauti ili ukusikie na yeye asikie sauti jina lake.
Naitwa
Kwa sauti. Umfahamu paroko wako? Anet.
Anaitwa Oscar Lutechula.
Huyo Oscar huyo anatoka Bunju, anatoka wapi? Pauli. Anaitwa nani?
Lutechula Oscar.
Hawakujui ndugu yangu. Peter.
Paroko wetu anaitwa Father Oscar Lutechula.
Mpige makofi. Mnarudia kosa lile lile kama watu wanasema kwamba parokia yetu ni Alberto Mkuu.
Alikuwa mkuu wa nini? Mtakatifu. Ehe. Ina jumuiya ngapi? Parokia yenu ina jumuiya ngapi? Ha. Parokia yenu ina jumuiya ngapi? Ephraim. He. Hamijui parokia yenu, ndio maana hapo lazima mjue kila kitu cha parokia yenu. Yeye ni wa kwanza bwana. Brian.
Parokia yetu ina jumla ya jumuiya 10.
Jumuiya 10 paroko. Brian.
Parokia yetu ina jumla ya jumuiya 14.
14. Haya. Kanda ngapi?
Ina kanda tano.
Hamna. Ha? Kanda ziko ngapi? Juliana, tuone sasa tena jibu sasa.
Kanda zipo 4.
Ziko 4. Haya. Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei anaitwa nani? Jackson. Dickson. Mnamfahamu? Mwenyekiti wa halmashauri ya walei upo? Eh? Ah, mwenyekiti, nani nataka mwenyekiti huyo? Nani anafahamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia? Anaitwa nani?
Mwenyekiti wa halmashauri ya parokia anaitwa Yuda.
Yuda nani? Shauri yenu. Yuda nani? Haya, mzazi unamfahamu?
Mwenyekiti wa halmashauri ya walei anaitwa Yuda Mwifunye.
Haya. Haya. Jimbo lenu linaitwaje? Milton.
Bagamoyo.
Eh?
Jimbo la Bagamoyo.
Naitwa?
Jimbo la Bagamoyo.
Ehe, kanisa kuu linaitwaje? Gibson.
Kanisa Kuu la Bagamoyo.
Isabela. Nimeshakuona vizuri, nimeandika majina. Na anajua?
Inaitwa Moyo Safi.
Moyo safi yani uliofagiliwa, uliofanyaje? Umefuliwa. Moyo safi yani? Ehe. Gibson.
Kanisa inaitwa Moyo Safi.
Moyo safi yani? Ah, jamani, ukisema tu moyo safi unaweza kuwa na moyo safi wewe. Haya, Anet.
Moyo Safi wa Bikira Maria.
Moyo safi wa Bikira Maria Bagamoyo. Sawa kabisa. Naendelea. Askofu wa Bagamoyo anaitwa nani?
Askofu wa Bagamoyo anaitwa Stefano Lameki Msoma.
Aha. Nisikia mjui. Naendelea. Makao makuu ya Kanisa Katoliki yako wapi ulimwenguni?
Vatican.
Vatican. Mpigie makofi. Baba Mtakatifu anaitwa nani? Yasin.
Baba Mtakatifu anaitwa
Anaitwa Francis. Anaitwa nani?
Janet.
Anaitwa Papa Leo 14.
Eh?
Papa Leo 14.
Leo 14 wa 14 sio? Papa Leo
14.
Papa Leo wa 14, mpige makofi. Jimbo la Bagamoyo lipo katika jimbo kuu gani? Kuna majimbo makuu mangapi? 7, sio? Sasa jimbo la Bagamoyo liko wapi? Katika haya majimbo makuu 7. Tracy.
Kwenye jimbo la Dar es Salaam.
Jimbo kuu la Dar es Salaam. Pige makofi. Askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Juliana, wewe umejibu sana wewe. Christian. Umfahamu askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ndiye aliyewatangaza kwa parokia. Watu nyie. Meritus.
Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mwashamu askofu.
Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mwashamu askofu.
Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mwashamu askofu. Mpe hiyo.
Mhashamu Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Mwashamu askofu.
Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Mhashamu Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mwashamu askofu.
Anaitwa Mhashamu Baba Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Jamani, nimesema askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ataitwaje? Mwashamu askofu.
Askofu mkuu wa jimbo.
Mwashamu askofu.
Mhashamu Askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam anaitwa Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Wewe unasema Mwashamu askofu mkuu Yuda.
Mhashamu Askofu mkuu ni Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mwashamu askofu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, sio tu unasema ni. Sawa, yeye nyinyi watu nyinyi. Tunaenda kwenye sakramenti. Sakramenti za kanisa ziko ngapi? Ziko ngapi? Zitaje. Wote mtaje. Mmoja. Katika sakramenti hizo 7, ni sakramenti zipi zinaacha alama ya kudumu moyoni mwa muumini? Alama ya kudumu. Katekisa vipi? Mbona ukimya huu unaniogofya? Haya, Sofia.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
Chemsha hapo. Nani mwingine anataka kujibu? Haya basi nipe huyu.
Ubatizo, kipaimara, kitubio.
Wewe umeungama wakati unakuja kipaimara? Tatu. Uliungama? Uliungama wakati unakuja kwa ajili ya kipaimara? Wakati unapata komunyo ya kwanza uliungama? Sasa alama ya kudumu ipi sasa? Maana anaposema alama ya kudumu ni ile sakramenti ambayo huwezi kurudia tena. Nani? Nani anataka kujibu? Bwana pa wewe katekista hii ilibidi wajibu mara moja.
Ubatizo, kipaimara na ndoa.
Brian.
Ubatizo, Ekaristi Takatifu.
Ubatizo, Kipaimara, daraja takatifu la upadri na ndoa.
Umeshachemsha sasa. Yaani ulitaja vizuri lakini umechemsha mwishoni.
Ubatizo, kipaimara na daraja takatifu la upadre.
Mpige makofi. Hii ilikuwa ya kujibu mara moja pale, sawa? Ninyi mmepata sakramenti ngapi mpaka sasa? Mmepata sakramenti ngapi mpaka sasa, Pius? Mpaka sasa mmepata sakramenti ngapi? Wewe hapo umepata sakramenti ngapi mpaka sasa? Hujui. Janet, umepata sakramenti ngapi mpaka sasa?
Mbili.
Ambayo ni
Ubatizo na Ekaristi Takatifu.
basi. Ana Debora.
Mpaka sasa nimepata sakramenti mara tatu: ubatizo, Ekaristi Takatifu na kipaimara.
Kwa kipaimara umepata mwenzetu. Irene.
Ubatizo, Ekaristi Takatifu na kitubio.
Katika sakramenti hizo mmepata ubatizo. Na katika sakramenti hizo tatu mlizopata, mmepakwa mafuta mara ngapi? Anfrida. Hili swali la kila mwaka hili.
Nimepakwa mafuta mara mbili.
Mafuta gani na mafuta gani?
Ubatizo, mafuta ya Krisma matakatifu na katekumeni.
Mafuta ya katekumeni na mafuta ya Kristo matakatifu.
Krisma matakatifu.
Mafuta ya katekumeni ulipakwa wapi? Usoni, ulipakwa mdomoni. Ana Debora.
Nilipakwa kifuani,
Mafuta ya kipaimara, nani ya Krisma.
kwenye paji la uso.
Na ya katekumeni? Yusi bwana, vipi bwana? Wala ujibu kitu. Simama kuone. Hujui kama ulipakwa mafuta wala nini, hujui. Milton.
Mpako kifuani.
Kifuani, sawa eh? Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki?
Tatu.
Moja.
Mafuta ya Krisma takatifu, mafuta ya katekumeni na mafuta ya wokovu.
Na mafuta ya wagonjwa, wagomvi.
Ya mpako mtakatifu wa wagonjwa.
Mafuta ya wagonjwa, mafuta ya
Mpako mtakatifu wa wagonjwa.
Mpako, mafuta ya wagonjwa au mafuta
Mafuta ya mpako mtakatifu.
ya ugonjwa wa wagonjwa. Kwa hiyo mafuta ya Krisma takatifu, mafuta ya wakatekumeni, mafuta ya wagonjwa, sawa eh? Na katika mafuta hayo ya aina tatu hayo, ni mafuta yapi ambayo yanakanyagwa? Meritus. Mafuta yapi yanakanyagwa? Katika hayo matatu hayo, ni yapi yanayokanyagwa? Jibu bwana, si ni watatu tu hayo. Tunachagua. Mbona mwangalia katekisa, huruma ya katekisa. Unashindwa. Mbona shangaa shangaa? Ah, baya.
Hakuna.
Eh?
Hakuna mafuta yoyote yanayokanyagwa.
Hakuna mafuta yoyote yanayo. Kwa hiyo ukisikia mtu anaenda kukanyaga mafuta, ni Mkatoliki huyo. Ameshakengeuka eh? Amekengeuka. Anaanza kukanyaga mafuta yasiyojulikana. Mafuta katika kanisa Katolika yanapakwa, sawa eh?
Na si kila mtu anapakwa hayo mafuta, ni wale ambao wamewekwa kwa ajili hiyo. Kwa ubatizo watapakwa mafuta ya katekumeni na krisma. Wale ambao wanapokea sakramenti ya kipaimara wanapakwa mafuta ya krisma takatifu. Na mapadri wanapakwa mafuta ya wanapakwa mafuta ya.
Mapadri wanapakwa mafuta ya daraja takatifu la upadri.
Kwa hiyo kuna mafuta ya daraja takatifu tena ya nne hayo. We, mbona tumesema yako aina tatu? Peter.
Wanapakwa mafuta ya Krisma takatifu.
Wanapakwa mafuta ya wapi?
Krisma takatifu.
Usoni, kwenye masikio. Janet. Kwenye masikio, usoni, machoni, kifuani.
Wanapakwa kwenye
Mapadri yani.
paji la uso. Paji la uso.
Kwenye paji la uso. Pauline.
Kwenye mkono.
Kwenye viganja humu wanapakwa kwenye mpigie makofi. Na askofu anapakwa mafuta wapi? Yesu. Sinyosha mkono ndugu yangu.
Kwenye kifuani.
Kifuani. Sofia, ulitaka kujibu?
Kwenye paji la uso.
Kwenye paji la uso tena. Amekwambia katekista, eh? Si alikuwa hapa.
Kichwani.
Anamiminiwa kwenye utosi wa utosini, anamiminiwa kichwani. Sawa eh? Sawa jamani. Siku ya kipaimara mapadre wanavaa mavazi ya rangi gani? Siku ya kipaimara, adhimisho la kipaimara, mapadri wanavaa rangi gani ya nguo?
Rangi nyekundu.
Sema sasa kwa sauti wakusikie.
Rangi nyekundu.
Rangi. Na siku ya Pentekoste, sherehe ya Pentekoste, mavazi gani? Pink.
Mweupe.
Eh? Meupe. Eh? Pius vipi bwana? Baba yako yuko wapi? Mama na baba yuko wapi? Wako wapi? Wako kule. Wako wapi? Wapo. Wapo, sema kwa sauti.
Ndio.
Wako wapi? Wazazi wa Piusi, nikija tena swali hili na waita wao waje wajibu hapa. Chris. Sasa wasikie watu huko.
Mavazi mekundu.
Mavazi katika adhimisho la sakramenti ya kitubio, mavazi gani yanavaliwa?
Njano.
Sema kwa sauti wakusikie.
Ya njano.
Simama kwanza.
Ya njano.
Ya?
Njano.
Ya nini?
Njano.
Ya njano. Lucia.
Zambarau.
Simama sasa kuone.
Zambarau.
Zambarau. Katika mpako mtakatifu kwa wagonjwa.
Meupe.
Ephraim anamwangalia katekista, amefanya nini?
Katika mpako mtakatifu wa wagonjwa wanapakwa mavazi ya zambarau.
Mavazi ya. Tupo katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa saa hizi? Tuko kwenye liturujia hapa. Nyesi mnapata kipaimara eh? Lazima mfahamu haya. Tupo katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa saa hizi?
Halo, halo,
Tupo katika kipindi cha mwaka wa kawaida.
Mwaka wa kawaida ndio ukoje?
Kipindi cha kawaida.
Kipindi cha kawaida, kipindi cha mavazi gani yanavaliwa katika kipindi cha kawaida cha mwaka? Haya, Pius. Simama kujua wakuone.
Nyekundu.
Eh?
Nyekundu.
Nyekundu. Halo, wewe huyu wa kwako huyu. Hebu mjibie sasa. Huyu hapa, huyu mjibie huyu.
Kipindi cha mwaka wa kawaida, kipindi cha yanavaliwa mavazi ya rangi ya kijani.
Rudie. Mavazi gani? Simama kuone.
Wanavaa rangi ya kijani.
Eh? Eh?
Wanavaa rangi ya kijani.
Sasa useme kwa sauti wakusikie.
Wanavaa rangi ya kijani.
Rangi ya kijani. Haya, katika Biblia kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje? Kinondo kweli. Ndio maana nimewaambieni wana Kinondo, someni Biblia eh? Brighton.
Cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo, yani waraka, yani hiyo ni Agano Jipya, kitabu cha Mwanzo ndio cha kwanza.
Mathayo.
Mathayo tu haitoshi useme Mathayo tu. Injili ya Mathayo sema.
Injili ya Mathayo.
Injili ya Mathayo. Na kitabu cha mwisho katika Agano Jipya kinaitwaje? Na wangapi wana Biblia? Onyeshe mikono. Wangapi wana Biblia? Unasoma lakini weka chumbani. Kitabu cha mwisho cha Agano Jipya kinaitwaje? Katekisa ufanye bidii. Katekisa ufanye bidii. Wajao nikija tena shauri yako.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohane.
Ufunuo wa Yohana, mpigie makofi. Haya, Yesu alipokuwa anapaa mbinguni kulikuwa na wanafunzi wangapi? Ilibidi wote mnyoshe. Wengine wanashangaa tu. Rosemary.
12.
12. Wakati Yesu anapaa mbinguni. Anet.
Alikuwa na wanafunzi 11.
Kwa nini? Emmanuel.
Kwa sababu Yuda alimsaliti.
Alisaliti akafanya nini? Mpe huyo.
Kwa sababu Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya pesa.
Ala? Wakati Yesu anapaa mbinguni alikuwepo?
Hapana, hakuwepo.
Alikuwa wapi? Alikuwa amejificha. Aha. Yesu alisalitiwa na Yuda alafu
Yesu aliposalitiwa na Yuda, Yuda alichukua maamuzi ya kujiua.
akajiua. Sawa eh? Walikuwa 10 na nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti?
Matia.
Tunasoma katika kitabu gani? Siko sawa, kila tunaulizwa. Tunasoma katika kitabu gani? Matendo ya Mitume. Sawa eh? Habari za ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tunasoma katika kitabu gani? Kwa mlilala usingizi wakati somo la kwanza linasomwa. Nani alisoma somo la kwanza? Hata wewe umeshindwa kunyosha mkono. Hebu tuambie. Ulipokuwa unatusomea unasoma katika kitabu gani?
Matendo ya Mitume.
Sasa mbona hujajibu kunyosha mkono?
Wewe ulilala, unaenda kusoma unalala, eh? Mwangalie. Sawa eh? Yesu alifunga siku ngapi jangwani? 30.
Yesu alifunga siku 40.
Siku 40. Sawa kabisa. Nadhani tufikie hapa sasa, lakini najaribu tu kuambia jamani, mkazane. Umeelewa? Watoto wasome Biblia, watoto wajue kanisa, watoto wajue liturujia, watoto waelewe vizuri kanisa lao. Lakini sasa unavyoona, naona wanashangaa shangaa sana. Umesikia? Kuna maswali mengi tu wakati fulani wenzenu wanasikiliza hata kwenye vyombo vya habari. Hapa kuna vyombo vya habari ndio maana vimekuja hapa, wamewachukua hapa. Sasa wamewachukua mnababaika. Ilibidi hivi tu. Sawa eh? Msome Biblia na wazazi. Wazazi mmeelewa maana ya maswali haya yanatuhamasisha tuelewe malezi ya watoto wetu. Leo tumekuwa parokia Kinondo. Hii parokia Kinondo hii watakaoendeleza ni hawa. Sasa wasipopata mafundisho mazuri hawa, sisi tumeshakufa, inakuweje? Tukazane sana. Wasimamizi mnao wasimamia watoto hawa, muwe karibu sana na watoto hawa kiroho na kimwili. Muhakikishe kwamba zawadi mnazowapa watoto, kila mtu ana Biblia. Leo hii kuna wimbi la mchanganyiko wa imani. Usipojua vizuri kusoma Biblia yako hiyo, na usipojua vizuri mafundisho ya kanisa lako, wewe utavunwa kama wanavyovuna kwenye shamba la bibi, kwa sababu huna pa kusimamia. Kwa sababu hiyo ni muhimu watoto hawa waelewe vizuri hata katika mafundisho. Katekista, jitahidi. Jitahidi ndugu yangu. Wewe umepitia huko ndugu yangu, umeelewa maana yake. So, wasome hawa wafundishwe. Tumsifu Yesu Kristo.